Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Hiyo siku tulitoka bungeni tunakwenda nyumbani. Ghafla kuna gari mbili zinanifuata nyuma kwenye gari yangu. Mimi nikawa nimepunguza mwendo kwa sababu labda niliona labda zina haraka ili zipite, hazikufanya hivyo. Sasa nikakunja kona ya kwanza, hizo gari zipo. Nikakunja kona ya pili, hizo gari zipo. Nikaona hizi sio gari salama kwetu sisi. Nikawa nimeongeza kidogo mwendo, lakini mpaka hapo na drive simwambia bosi chochote. Tukafika karibu na nyumbani, kuna sehemu moja inaitwa Club 84. Kuna gari ilikuwa inanifuatia mimi ni V8, ikapaki pembeni. Ile Nissan gari ilikuwa inafuatia gari ya kitu kwenye gari yangu, ndiye kaja sasa kwa spidi kunifuata mimi. Tukaingia getini, hiyo gari Nissan ikaingia getini. Tumepaki gari na wenyewe wamepaki gari. Wamevaa kepu na miwani, wakawa wanazungumza pale. Ghafla baada ya muda, baada ya kumaliza mazungumzo yale walichokuwa wanakizungumza hatukuwa tunakijua ni kitu gani. Gari ilirudi kwa reverse kwa speed. Iliyofika usawa wa gari yetu pale, kuja yani sisi tulisikia tu milio ya bunduki.
Kwa hivyo hii ndio picha halisi kuelekea shambulizi lenyewe. Na hatua kipi ambacho nakumbuka ulifanya baada ya kusikia mlio wa bunduki?
Niliposikia ule mlio pa, nilisikia sana cha kwanza kabisa. Niliposikia ile kelele ya mlio na nikasikia kelele sana ya bosi. Sasa alikuwa amekaa upande wangu kushoto, mimi nipo kulia. Nilichofanya mie, nilipiga mlango wangu kwenda nje. Yeye nikiwa nimemvutia kuja kwangu. Kwa hiyo nilipokwenda nje basi wenyewe kama wameendelea kumimina risasi. Wamepiga risasi nyingi. Mimi nilipokuwa kule nilikuwa nafuatwa na vioo. Nilikuwa nimechana na baadhi ya maeneo ya vioo vya gari na nini vitu kama hivyo.
Kuna tuhuma kwamba wewe unajua kuhusu mashambulizi yale. Ulijua somo, ulijua kuhusu mashambulizi yale. Unazungumzaje kuhusu hili?
Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva yake hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao. Ndio maana hata sikio kutaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote. Ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote, na kama mimi ninahusika, mimi sikujificha. Na niliwaambia bana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njooni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Miezi 4 Nairobi tumekaa. Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva yake hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao. Ndio maana hata sikio kutaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote. Ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote. Na je, kama dereva huyu anahusika kama wanavyosema, tumepigiwa chini pale tulipopigiwa sisi, kuna CCTV camera ilikuwepo, ambaye nasikia walikuja wakaing'oa. Na kama mimi ninahusika, walisema wanakuja kutuhoji, tumekaa Nairobi miezi 4. Mimi sikujificha, kama ni mhalifu sikujificha. Na niliwaambia bana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njooni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Miezi 4 Nairobi tumekaa.